Vijana, huu ni muda wa kwenda shambani, ndipo mnazurura kwenye kijiji.
Mheshimiwa Mtabiri, hivi tupo tunaelekea shambani.
Vifaa vya kulimia viko wapi?
Kaka Cheo, oneshana vifaa basi.
Hii kaa chizi. Kwani wewe ndo naviletaga bana?
Hii linafanya utani, sio utani, oneshana vifaa bana.
Sikia. Wacha kujizungusha, waambie nimesahau. Sio umeshatusamee bana, kazi tu ni kuambia nimesahau.
Watanielewa.
Ya, watakwenda.
Mheshimiwa, kikweli sisi tulisahau vifaa vya kulimia, ila na tutavikuta huko shambani.
Vijana, mnanichukua kama toto lenu. Hivi vifaa vya kulimia vinaweza kaa mfukoni.
Mani, tafadhali naomba unipishe.
Oh, come on. Sara, wewe mwenyewe unajua nikikuona tu mapigo yangu ya moyo yanaenda kwa kasi.
Kwa hiyo basi kama yanaenda kwa kasi, punguza mwendo.
Sara, wewe ndiye dereva wa kila kitu. Acha basi kuumiza moyo wangu mama. Tafadhali.
Eh? Lala chini. Lala chini.
Naomba tusamehe.
Tusamee mtabiri. Yaani yeye
Mimi ni mgonjwa.
Mimi nasema lala chini.
Mimi naumwa UTI.
Kaka Cheo, mwambie mimi ni mgonjwa basi.
Mimi naumwa malaria.
Mimi ni mgonjwa kiukweli.
Lala chini. Lala chini.
Hata nikilala Hata nikilala usingizi sina.
Laleni chini. Laleni chini.
Hata na mimi pia. Kwanza
Wapige fimbo kila mmoja moja fimbo 50.
Nina neno.
Lala chini.
Basi ninalala. Ila mheshimiwa, nilale kweli?
Na pindi mtakapo mpo napigiwa, unaanza rudilia haya maneno. Tangu leo hatutakosa tena kwenda shambani. Wachape.
Tafadhali naomba njia.
Sara, nakupenda sana. Siwezi kuishi bila wewe. Maana wewe ni mrembo kuliko na kijiji yote. Kila nikikutizama, mashallah, unanikosha.
Jamani we kaka ni mwongo.
Tangu jana nilikwambia tusibe viatu vya baba, ile ukanilazimisha. Aya, tunachapa sasa. Vumilia maumivu ya kwako.
Kuzaliwa mweusi nuksi.
Nuksi kaka.
Tangu leo.
Hatutakosa kwenda shambani.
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 Tangu leo.
Imeisha, imeisha. Ondokeni sasa wapumbavu wakubwa.
Nashukuru, nashukuru.
No, Sara, siwezi kukuongopea. Wewe ni mrembo. You are so beautiful. Nani kama wewe katika hiki kijiji? Wewe ni mrembo, unajulikana.
Mani, mimi naweza kuwa na wewe, ila tatizo lako unapenda mademu sana.
No, Sara. Hebu tizama macho yangu. Sara, macho yangu yanavyolia kwa upendo wako. Siwezi nikakuongopea. Na hii tabia ni chaga chaka kitambo tu. Nakupenda sana mama. Hebu tuliza basi moyo wangu. Nakupenda.
Sawa basi, nakupenda pia, ila usije ukaumiza moyo wangu.
Wala usijali mami. Sitokaa nikakuumiza kamwe. Karibu kwenye maa yangu.
Basi nipishe niende shambani.
Twende wote mami. Yaani leo niachie shamba lote, nitalima mwenyewe. Please, nataka nikuoneshe mapenzi ya ukweli.
Haya.
Nitalima shamba lote, niachie mimi mama. Weka chini, kaa kando. Haya, twende.
Wewe tena umefuata nini hapa?
Ha? Mimi nimefuata nini hapa? Wewe ndo akuuliza umefuata nini hapa?
Nimekuja kumwona mume wangu. Upo?
Alo! Eti mume wangu. Mume wako? Mume wako ndo anachungulia.
Sikia nikwambie, mambo yangu hayakuhusu. Fuatana na mambo yako, achana na mambo yangu.
Ndo nafuatana na mambo yangu. Ondoka.
Niondoke? Niondoke niende wapi? Mbona unapenda kuniandama wewe? Kwa nini uniachi na mume wangu? Ah,
mume wako? Acha kusema mume wako malaya mkubwa wewe. Na ole wako nitakapokuwa malkia.
Wewe ndo ole wako, ila sio mimi.
Unasubutu kupigiza kelele pembeni na mfalme? Na kwanza mnafanya nini hapa?
Huyu ndiye alikuwa anapiga makelele.
Hapana mheshimiwa, sio mimi, ni huyu.
Chagueni adhabu ambayo nitakayowapatia.
Tusameheni mheshimiwa, tunaondoka.
Nyinyi rudini hapa. Mkuwe na heshima kwa mfalme. Unanielewa?
Ndiyo mkuu.
Staili kweli naipenda. Mechi ijayo natamani unipe ya mzunguko.
Hata usijali, sema leo sijajipanga. Kuna staili nyingine inaitwa chura panda mlima. Hiyo itakumaliza kabisa.
Kweli? Nami hiyo chura panda mlima nitawa naipandisha pole pole huko nikuwa nafumba macho.
Sawa, ila tusiwe nafanyia vichakani tena. Vipi tukija tukabanwa?
Mtabanwa mara ngapi? Mama we, naona unja asali. Kumbe tupo wengi uwanjani.
Hapana rafiki yangu, mimi siwezi fanya kitu kama hicho. Tulikuwa tunaongea mambo mengine kabisa. Muulize.
Ndiyo, tulikuwa tunaongea tu kirafiki tu.
Wenyo, naijua hiyo. Tazama sura yake. Eti ha, mimi ningali bikira. Ha, kumbe unapona za vichakani. Ih.
Umeona sasa? Umeshaharibu.
Kwani nimeharibu nini?
Mimi nilikuambia tusifanyie hapo. Ona sasa, umeshanizalilisha.
Okay. Uwe na mchana mwema.
Mjumbe, nikikwambia unishauri kitu, unaweza kuniambia nini?
Hakuna.
Wewe, kwa hiyo una ushauri wowote?
Ndiyo, sina. Ninao.
Wewe, hiyo ndio nini sasa? Nishauri kitu basi.
Mfalme, ushauri wangu, unipe ufalme wako kwa muda, nitakurudishia. Kisikaji tu. Mfalme, ni ushauri tu. Au basi acha tu.
Heshima kwako mfalme.
Mtabiri, mbona hivyo? Kuna tatizo?
Ndiyo mfalme wangu, kuna tatizo.
Askari, baada ya mfalme ni mimi. Nichunge vizuri, nitakupandisha cheo.
Chunga mdomo wako sokosoko, utauponza.
Kuna nini mtabiri? Mbona unanitisha?
Mfalme, laana inazidi kuongezeka na kuna magonjwa nimeona inakuja ya kutisha mfalme.
Mtabiri, kwa nini mimi? Kwa nini mimi mtabiri? Kwa nini nimekosea nini mtabiri? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi mtabiri? Kwa nini? Kwa nini mimi?
Mfalme, kijiji kipo hatarini mfalme.
Mtabiri, naomba ni swala wasijua wana kijiji. Nitajua mwenyewe cha kufanya.
Mimi nipo jangwani, huku nikipigwa na jua kali na upepo mkali, ukiwemo mchanga mkali. Mchanga unaniingia usoni, sioni mbele na wala sioni nyuma. Huku natembea nikipapasa, nahisi huko mbele kuna maji, nikiwa na kiu na nikiwa na mchanga usoni. Nahisi hayo maji ni wewe Malikia, tafadhali niokoe.
Umemaliza?
Yeah.
Umejizungusha we, mara maji usoni, mara mchanga jangwani. Sikia, huwezi kunidanganya na hayo maneno yako matamu ya uongo.
Shoga yangu,
Shogako nani?
unaweusi kama Angela. Nilivyokuangalia kiukweli mnafanana sana.
Basi naona tumeshaanza kuzoeana sasa, si ndo manake?
Basi samahani, ila naomba nikwambie kitu.
What is this?
Hauwezi amini cheo mwenzangu, nina mpango wa kupindua ufalme.
No, si hivyo Lazizi, wewe ni kama mchuzi, usije ukanitoa machozi. Mbona unaweza ukanipandisha machizi? Nakupenda sana Manzi.
Mimi siwezi kuwa na wewe hata kwa bahati mbaya, maana tabia yako na sura yako ni vitu viwili tofauti.
Usemi hivyo mama, kiukweli wananisemeaga uongo. Sipo hivyo unavyofikiria, sinaga tabia chafu kama hizo.
Hivi naweza kuondoka?
Sitaondokaje ikiwa tujatimiza malengo?
Malengo wewe na nani?
Malengo mimi na wewe. Ah, mtoto na macho, jicho nyanya, macho kama mala mwezi. Hakika siwezi kujipa nafasi ya kupoteza.
Hakika sio bure unachezea mabinti wa hapa. Maneno yako yana sumu wewe. Nikiendelea kukusikiliza basi utanitafuna.
Ai, sasa mbona unanipiga?
Na tena ukome.
Rudi basi. Si. Mashallah.
Si mtoto mzuri kana jeuri.
Unawashwa eh? Sikia, naona fimbo ulizochapwa zimekuchanganya.
Hasa tatizo mimi nataka kutetea haki za binadamu. Kwani waone wote wanavyonyanyaswa?
Mkodoshi cheo mwenzangu, naona umeshachoka haya maisha. Asa kama umeshapanga jambo lako, fanya kimya kimya, usinihusishe, usije ukaniponza bure.
Sikia nikwambie cheo mwenzangu, ili swala hakuna kutengana. Kwanza nitakupa cheo, utakuwa general. Ndo mkodoshi huo.
Ushirikiane na nani?
Na wewe cheu. Sikia nikwambie, acha kuwa na tabia za kike kike. Tunakwenda kugomboa na kijiji.
Mtabiri huyo. Wewe. Mbona unakimbia?
He, kumbe uongo. Si nikwambie, mimi siwezi nikatishika, mimi ndo mkodoshi. Na kwenye historia inaenda kuandika upya mgombozi mkodoshi.
Njo, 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 njo. Asa kama nimekutisha kidogo hivyo, ndo ukimbie? Wewe dogo si
Mama, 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 kalio langu. Cheu, umenivunja cheo mwenzangu. Haya ni manyanyaso cheu.
Pumbavu. Ati kugomboa kijiji, toka.
Nitakuwa mgombozi tu cheu. Mimi sitishiki. Baridi.
E miungu za mababu zetu, mfalme anakuja hapa mbele yenu kuwapa malalamiko ya kijiji. Tafadhali naomba msikilize malalamiko ya mtoto wenyu.
Wafalme wangu, nimeshuka mbele zenyu. Mimi ni mlinzi wenyu. Punguzeni adhabu kwa wanakijiji, ondoeni laana kwenye kijiji. Nimetoa damu hii sadaka, pokeeni sadaka yangu, ondoeni laana.
Vita vinakuja, vilio vitasikika kila kona, damu itamwagika ndani ya kijiji. Umefanya makosa sana mfalme, umefanya makosa, umetukosea sana.